Chaîne Mama Liputa TV est une branche médiatique ayant pour objectif de vous tenir informés sur différents événements qui se passent en Afrique, dans la République démocratique du Congo, précisément au sud. En soulignant que sur la chaîne Mama Liputa TV, vous suivrez la culture, les sociales et le divertissement tels que le développement de la femme et filles congolaises, la promotion des activités quotidiennes. Mama Liputa TV sur votre service.
Amjambo, amjambo wa ndugu zangu mahali pote ambapo mlipo. Sisi ni Mama Liputa TV ambao tena tunakuja siku ya leo mbele yenu juu ya kuwapresente masikitiko ya wenzetu wa Uvira. Kwa wale wote ambao hawajui Uvira, Uvira ni mgini ambao unapatikana po Sud-Kivu, donc hapa tuko République Démocratique du Congo, précisément kule kubie Malaki. Kwa wale wote ambao wamekaa hapo Uvira wanafahamu vizuri mgini ambao wanaita Bien Malaki, kule chini kwenye kulikuwa kunawahi kuwa wasoda wajeshi, njo kwenye tuko tunaongelea siku ya leo. Ndugu zangu, siku ya leo tunawaonyesha jinsi gani maji inaravage vitu vya watu, maji ina deborde. Hii ni mai ya Tanganyika gisi mnaona pale. Tanganyika ilideborde, ilidepase malimite ya kwake ambayo inakuwaka siku zote. Inakuwa pepre inanei, watu kabisa wanasumbuka na maji. Sasa hivi angalia, zamani ilikuwa nafanya ikipanda, donc mavage ikipanda inaishia kumafasi kwenye haitafikia kumanyumba, lakini pole moma ilishapita hata kumanyumba, inaanza kwenda inaanza kumeza hata manyumba pia. Tizama kama vile nyumba ambayo mnaona pale inakuwa ndani ya maji tayari. Sio tu hayo, hii ni parti moja ambayo tumewaonyesha, sio fasi yote. Hivi niko nawaambia mai inaanza enda kupaka kuporo ya Kalundu. Kesho utakia kusikia poro ya Kalundu nayo ilimezwa na maji. Kwa sasa wakaaji wa hiyo inchi wanateseka sana, sio tu pale. Donc pole moma soko za Irwa haikuwake na kazi pale Mulongo. Donc kule kumaporo ya wale ambao wanafahamu marehemu Kidoge imebeba ile ngambo yote. Donc maji inatesa watu katika ile eneo. So kwa saa hii kama tulipenda kupartager na hii video ni kwa wale wote ambao wanaweza kuwa na suggestion. Kama uko na suggestion yote ambayo unaweza kuwapatia wale watu, s'il vous plaît, tunahitaji utie kwenye comment, kwa sababu watu wanaishiwa. Inakuwa à peu près inanei, hakuna kitu kite kenye gouvernement inasema yenye nafanya, watu ndio wanaendelea kuteseka. Tizama hizo nyumba za mzuri hapo, watu walikuwa wanajenga kusema mgini yetu ifanane vizuri, itakate, ilete fierté ya Congo, lakini pour le moment angalia jinsi gani maji inaharibu vitu vyao. Nitawaachia tena video hii muifate vizuri. Huyo mtu ambaye yuko naenda na explique vizuri na atawaonyesha hapa ni maeneo gani. Na pia tunahitaji s'il vous plaît mupartage hii video, mulike hayo kuangalia jinsi gani mnaweza kusaidia hawa watu kimawazo, jinsi ya kufanya. S'il vous plaît, angalia jinsi mgini yetu inaenda kuharibika. Kesho mtasikia kusikia Bien Malaki wala ile ngambo zote za mai kuanzia tuseme Makasenga mpaka kumaporo ya Kalundu kule inakuwa yote ni maji tu. Tizama nyumba za mzuri hapo gisi zinaharibika. Wa mama wa papa, mulete maoni yenu juu tuangalie gisi tunaweza tukasaidia wenzetu hapo Uvira, Kongo, kule kubabie Malaki na mahali pote. Asante.
Ndio avenue ya Hotel Eden City, na hapa ni ku Eglise El Shaddai, nako maisha basumbua, banaanza kamata njo parcelle ngambo ya yulu, Ni mai kabisa, kanisa yote ya chini mai ishaingia. Yaani ni ajabu. Maji huku kote. Eden City ile iko twaki mu mai yote. Maana kanisa yote ya chini iko mu maji. Anaanza njo jenga yulu. Ile église yote iko mu mai. Bako banajenga njo yulu kanisa. Hapa ni lupango Eden City. Naisha bomoka ngambo moya maji. Yaani maji inaharibisha watu sana.